Dunia hii tu wasio na roho. Kumbe kama mtu anafurahia mafarakano, anafurahia matengano kati ya fulani na fulani, Biblia inasema huyu mtu ni wa dunia tu, asiye na Roho Mtakatifu ndani yake, asiye na Roho wa Mungu ndani yake. Lakini hizi ni habari njema. Askofu Mkuu Josephat Gwajima ana Roho wa Mungu ndani yake, na vile vile mkuu wa mkoa Paulo Makonda ni Mkristo na ana Roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo hawa hawawezi kufurahia matengano, ila wako watu wa dunia hii tu wasio na roho wanaofurahia matengano kati yao, ambao hao ndio walioshangilia hivyo na kuona ndio waliochukia hivyo, wakasema hapa tufanye jambo, wakaleta video walioileta. Sasa sikiliza, video fake zinatengenezwa, na leo sina sababu ya kwenda ndani katika hilo, lakini ukiingia katika YouTube ukiandika tu, zinaitwa deep fake video. Ukiandika deep D E E P fake videos, utaona vitu vingi sana vitakufundisha juu ya teknolojia hii ya kutengeneza video fake ambayo sasa hivi inatikisa ulimwengu. Ukiandika vile vile Obama kicks door, Obama kicks door, utaona mojawapo ya video fake iliyotengenezwa. Obama alikuwa anazungumza na waandishi wa habari wakati anatoka kwenye jukwaa lake. Sasa utamuona anapiga teke mlango ili ufunguke, na hakuwahi kupiga teke mlango. Na utafundishwa zile video fake zinavyotengenezwa leo. Ni siku hizi ni hata watoto tu wa kawaida wa shule ambao wana elimu ndogo tu wa IT wanaweza kutengeneza hizo video fake. Lakini kama nilivyosema, si kusudi langu kwenda ndani hivyo leo katika habari za video fake. Lakini leo kama mtumishi wa Mungu, limetokea lililotokea kuhusiana na video iliyosambazwa. Je, sisi kama kanisa, sisi kama wana wa ufufuo na uzima, tukubali tukubali maudhui yale yaliyoko katika video ile iliyosambazwa? Ndio maana nimekuja hapa leo. Kwa hiyo zungumza kwa habari ya teknolojia, lakini nitazungumza kwa habari ya Biblia inatuagiza nini, ili tujue ni lipi la kufanya katika mazingira kama haya yaliyotukuta. Sasa nisikilize. Wengi tumesikia habari za watu kanisani wanaoitwa wazee wa kanisa. Kwa kawaida wazee wa kanisa ambao wengi tunawafahamu wanakuwa chini ya mchungaji. Lakini kibiblia kila mchungaji yeye naye ni mzee, anaitwa mzee. Mtume ni mzee wa kanisa, kila nabii ni mzee wa kanisa, kila mwinjilisti ni mzee wa kanisa, kila mchungaji na mwalimu yeye naye ni mzee wa kanisa. Ndiyo maana Petro anajitaja mwenyewe kama mzee mwenzi wa wazee walioko. Fungua Biblia yako sasa katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5. Kuna kitu hapa ambacho Mungu anatufundisha. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa kwanza tunasoma: na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao. Mimi niliye mzee, anasema Petro hivyo, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Petro mzee. Na maandiko nasema wale wazee sasa, ikimaanisha watumishi wa Mungu ambao wanajitabisha kwa kuhubiri na kufundisha, kama alivyo Askofu Mkuu Josephat Gwajima, watu hawa wanastahili heshima maradufu. Sasa twende pamoja katika Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 17. Timotheo wa kwanza sura ya 5 sasa mstari wa 17 tunasoma: wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu. Oh, mbona mnamheshimu sana huyo kupitiliza? Ni kwa maandiko. Wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu, yani kuhubiri na kufundisha. Sasa hawa wazee wanaotakiwa kupata heshima maradufu, wanaojitabisha kwa kuhubiri na kufundisha. Sasa neno la Mungu limetupa maagizo. Zinapotokea tuhuma kama za video iliyosambazwa kuhusiana na Askofu Mkuu Josephat Gwajima. Sasa maandiko yanatuambia hivi, hapo mbele tu ni Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 19. Timotheo wa kwanza 5 sasa mstari wa 19. Natamani upige mstari hivyo kabisa kwenye mstari huo katika Biblia yako. Usikubali mashtaka juu ya mzee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Tuseme wote kwa bidii, usikubali mashtaka juu ya mzee, ila kwa vinywa katika uzinzi. Wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Sasa Yesu akazungumza aliyozungumza, akafanya aliyoyafanya, alafu wale washtaki wake wakaanza kuyeyuka mmoja mmoja. Sasa mstari wa 10 anasema Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Sikiliza. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Kumbe kanuni ya Mungu Katika kesi ya uzinzi kama hii inayotajwa, lazima awepo mshtaki. Yesu anasema, wako wapi wale washtaki wako? Sasa tujiulize, katika video inayosambazwa au katika tuhuma zilizosambazwa, mshtaki mpaka sasa yuko wapi? Amejificha.